Badilika. Basi akajibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliotia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likaacha. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Danieli akaokolewa kutoka kwa simba. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu uliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e Mungu, sikukosa neno. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen, amen, amen.
Amen. Pigieni Bwana makofi.
Asifiwe, asifiwe Bwana, asifiwe Bwana. Ni mwaminifu sana katika neno lote.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, hata kama watakuonea wakutupe hata katika tundu la simba, ila Bwana atakuwa pamoja nawe, atakupigania na hakuna chochote itakayokuumiza, maana Mungu alishatoa na akaahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata milele.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.